Erihika oko lulengo abandu bakakania n'oko binywa bya Mungu.
Wengine wengi wanaweza kusema mfunge kinywa, mnyamaze.
Abanene ibanganathuhuni ibabugha ambu muhune muthulekere aho.
Na tukiangalia kulingana na majira,
Twamabilebya emighulhu ngoko yisosire, Ehe, oko luhande lhughuma banganasingana sirero, ehe, banganasingana ibabugha ambu ebwa Nyamuhanga muleke ebyeyo.
wanaweza pata sheria. Iko siku moja tukafanya mkutano mkubwa wa maombi kwa ajili ya salama, kwa ajili ya vita kuisha kwetu kule Kongo.
Kiro kighuma thune omo muhindano, thwamakokotya omuhindano werisaba munene busana n'obuholho bw'eKongo.
Na tukaenda jikuta tumeikala kwenye round about, kwenye round, kwenye barabara.
Thwamayikala oko round kohalya.
Tunaomba, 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 tulikuwa wengi zaidi, karibu 6,000.
Thwamasaba, thwamasaba, thwabya b'oluhundahunda kutsibu muthwalhwa ithwabirikira abandu thuthi munabwire nimusabe.
Lakini wakati tulipokuwa kwenye maombi,
Ithunemusaba,
maombi na iko na kokota
emisabe inemubera tukutuku,
na masasi kapiga.
kandi ibwa amasasi amapika kutsibutsibu.
Karibu tukimbie.
Bo abakasaba hakuhi bahangalebe.
Mungu akatuonea huruma, hatukukimbia.
Nyamuhanga amathuthubangulire, amatulebya emitima yetu.
Ilikuwa siku ya yenga.
Kyabya kya sabiti, kyabya kya sabiti.
Lakini ilipokuwa asubuhi siku ya kwanza,
Bwabere bukabya kya balaza omo tututu,
sisi ambao tulisema tunakataa mauaji kwa kumwagika kwa damu, tunakataa.
Ithwe twabya thukasaba thuthi twamaghana erithahya omusasi, sithwanzire emisasi, twamaghana, twamaghana.
Tunafunga nguvu za mauaji.
Twamaboha akaghala k'eritha abandu, twamabohako ithwe twamasaba thutya.
Lakini ilipokuwa Monday asubuhi,
Omo asubuhi y'ekiro kya balaza,
wanatuambia watu 80 wamekatwa mkono.
bamalhwa bathubwira bathi abandu 80, 80 bamabikera.
Kinani. Kinani.
Ilipokuwa siku ya pili,
Kyakabiri,
wanakata mahali kwingine.
Kandi bamakera abandi.
Sasa siku ya tatu
Kyakasathu,
nikaenda ikala kwenye sauna.
Namayikala omo sauna.
Sasa kule nikakuta wengi
Namaya sasa bandu banene
wanaanza sema, "Pastor,
bamabugha, "Pastor,
mwache kukuwa nadanganya watu,
muleke eribya mukateba bandu,
mfunge kinywa, mwache kusumbua watu."
Mufunge eminwa yenyu eyo, muleke eritenderya abandu.
Biblia inasema maombi ya wenye dhambi ni kelele.
Ebayibuli yikabugha emisabe y'abanyamalolo ni chukizo.
Yaani mwenye dhambi pale ni nani kwa ile wakati?
Aho omwenye zambi amabya ingwahi oko ndembere omusube?
Maana wote walihudhuria mkutano ya maombi
Kusangwa abosi abalyashasaba,
na wote wamepata tena habari za mauaji.
Kandi abosi abalyashasaba bamapata esyongulhu sy'eritha abandu. Kandi erisaba lyethu thukabugha thuthi twamatsika akaghala k'eritha abandu. Ibwa engyakya twabisaba, bamahira bathi?
Babita abandu.
Yaani tunaishi katika muda ambao na sisi tunaweza kushusha mikono na kuikala, basi tujiache tuikale.
Twamabihika oko mighulhu ithwe Bakristo twanganabugha thuthi batahi tuyireke buyira.
Lakini Mungu wetu anaendelea kutufuatilia.
Nibwa Nyamuhanga wethu anemuthukwamirira tu.
Hataki tukue tujiunge kwa kundi ya wale ambao wanaitwa mashabiki.
Syanzire thukabya omo kikundi kutse omwabo abafane, yaani abawagizi.
Unajua kwenye mpira, kwenye kiwanja cha mpira,
Syanzire Omo kisaho
kuna kuwaka makundi mawili.
Hali esyogrupu ibiri.
Kuna wale wanaocheza,
Hali abakapika omupira, abasambi b'omupira,
wachezaji, na kunakuya wale ambao walikuja kuhudhuria.
Ihabya n'abawagizi.
Abakasalebaya.
Sasa wale ambao walikuja kuhudhuria,
Abakasyalebya omupira. Abakasyalebya omupira,
wao ni wengi kuliko hawa wenyewe wanacheza.
Ibo bakabya b'oluhunda, ekisaho kikusula kulenga abali omo kisaho
Timu ingine na sijua wachezaji 12 na ingine 12.
Abali omo kisaho bakabya 11 n'abene 11,
24 kwa jumla.
Mibiri abiri, 22.
Lakini kwenye uwanja,
Nibwa omo kisaho abawagizi,
ukiona kama ni Arsenal, kama na sijue Manchester,
wamabilhangira Man City ne Arsenal,
utaona watu ni wengi.
Ukilangira abandu ni b'oluhundahunda.
Shanzire ukalya omu bawagizi, obye omu basambi.
Wewe ndiye mchezaji,
Niwe musambi.
wewe ndiye unacheza.
Niwe ukalangira omusatho ngakaghenda athi.
Na kitu cha kushangaza, wakati kunapokuwa zawadi ama malipo,
Nekyeriswekera, nesa abandu bakanihabwa ekikopo kutse ebisembo,
hawawezi kuambia wale mashabiki ya kwamba nao watapatiwa zawadi.
sibaliha nabawagizi ekikopo bakanakyabawagizi.
Kwa sababu gani wasipatiwe zawadi?
Busanakyi sibangahabwa ekikopo bawagizi?
Kwa sababu hawakutumia nguvu yao kwa vitu vya muhimu.
Amen. Ekikaleka abawagizi bathahabwa ekikopo kusangwa sibalithakolesya akaghalha kabo erikiheka.
Hawa wanaocheza
Abakasatha ibo mubakakolesaya akaghalha, ehakili yabo yosi nekighendererwa oko kindu ekyo bakasamalira.
wao walitumia nguvu kwa kitu cha muhimu, lakini hawa kwenye kundi walitumia nguvu zao pia.
Nikwa abawagizi nabo mubakanakolesaya akaghalha kabo,
Maana mpira kucheza kuisha na huko unacheza Simba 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 Simba, maana timu yenu ni Simba,
kusangwa eribya wukasatha wuthi etimu yenyu yo Simba,
haitaacha unapata zawadi.
etimu yenyu eribya Arsenal sikyeribugha kyithi nowukandiheka kwekikopo.
Hata mkuwe wengi, je, muko mnatumia nguvu yenu kukile ambacho ni cha muhimu chenye kiliacha tunakuja kwenye uwanja?
Nomo muthu angabya manji muno, unemukolesya akaghalha kawu oko kyirya ekyilekire ithwasa hano.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ili usiwe unataka kukaa katika kundi ya mashabiki,
Isi
usitamani kukaa katika kundi la wale ambao ni mashabiki,
olukando lwawu kutse obutseme bwawu isiwatsemera erikalha omo bawagizi,
kwa sababu na hautapokea chochote.
kusangwa siwendisyahabwa ekyosi kyosi.
Mashabiki wako tayari kusema Mungu wenu yuko wapi?
Abawagizi bane tayari eribugha ambu Nyamuhanga wenyu alihi?
Wako tayari kuwaambia tena.
Banemubabwira bathi kandi bane tayari.
Haleluya, hawa ni mashabiki, lakini wewe uko mchezaji,
Abo bawagizi. Nikwa iwe uminye iwuli musambi.
una namba yako katika timu
Unawithe enamba yawu, ejaze yawu yine kwenamba yawu omo timu.
na nguvu yako inafaa ndani ya timu.
Nakaghalha kawu ukatholere omo timu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Je, unapenda kupona?
Ningandisaba omuhubiri, omusomo ono ni wa maana, thughende bolhobolho thukahumulha kake kake kusudi nyinalhangira abandu bamathwana bakanza erithukwamirira omu spidi eyithwamabyamo. Twende.
Amen. Jua hiki kitu,
Uminye ekindu kino.
kila kitu
Obuli kindu kyosi
kinafanana nguvu ambayo mtu anakipatia.
kikasosa akaghalha akomundu akathekako. Ngaletha omufano, talenda ngaletha omufano.
Yes.
Nyinawithe akalima kayi kahomabwiri aho. Wamabihikaho wukandisweka eririma lyaghe risosire lithi. Ngaheka akasasira, inaheka emimasi, nabirihiramu akaghalha kanene. Eririma eryo thweriremye naryo wukasamalira. Iyo ni poloti y'omundu mughuma nayo muthwamayo kabiri. Wukaswekera eyi, iwaswekera neyayi.
Haleluya. Yaani kila kitu duniani
Obuli kindu omo kihugho
kinafanana nguvu inayotolewa juu ya kile kitu.
kikasosa akaghalha, amani mangahi awukathekamo.
Mwanafunzi anayetolea nguvu yake kwa masomo yake,
Omwana sukuru oyukatheka akaghalha kiwe oko sukuru yiwe,
utakuta masomo yake iko tofauti na masomo ya mwenyewe anaendaka na hajaji.
iwukandilebya ekisomo kiwe kiri mbaghane oko yukaghenda isyatsomene.
Yaani kila kitu kinafanana na nguvu yenyewe unaipatia.
Kikataka erimanyisya kiti obuli kindu kyawu kikandisyasosa amani awukathekamo.
Tusikie mashauri huko katika kitabu cha Mathayo sura 11.
Thuhulikirire amahanayo omu kitabu kya Matayo 11.
Mathayo 11 na mstari wa 12 tu.
Namasoma omo lina lya Yesu omurongo 12 Musa. Kandi eritsuka oko biro bya Yohane Mubatizayi erihika na lino, obwami
Ehe.
Obo.
Nikitaka nisikie yengine nani inanipitia kidogo, yengine lugha.
Kamata Yahweh, sijui kama iko karibu hapa. Yahweh.
Hapa kama katika kundi kuna yule ambaye yuko nayo hata kwa English angenisomea.
Kiingereza biko tayari na Kiingereza wanaweza kusomea.
Mathayo 11 mstari wa 12.
Matthew chapter 11, verse 12. It says, from the days of John the Baptist
Kutoka siku ya Yohana Mbatizaji mpaka wakati hii ambao tuko ndani yake,
until now, the kingdom of heaven has been subjected to violence,
hii ufalme wa Mungu sio ya wazembe,
Obwami bwalubula si bwa bazembe, ni bwa bamaka.
and violent people have been raiding it.
Na mashujaa peke yao ndio wana haki ya kuingia ndani.
Esyombangyi sisa syo siwithe obwami bw'eringiramo.
Shujaa ndiye ana haki ya kuingia katika ufalme wa Mungu.
Embanji nyisa yo yikandingira omo bwami.
Ukisoma shairi la 11
Wamabisoma omulondo 11,
inasema ya kwamba Yohane Mbatizaji,
akabugha athi Yohane Mubatizaji,
Yesu anaambia watu,
Yesu akabwira abandu
anasema kwa wote waliozaliwa na wanawake,
ati oko bandu bosi ababuthabwa n'omukali,
Yohane Mbatizaji ndiye nabii mkubwa.
sihali oyuli nga Yohane Mubatizaji, Yohane Mubatizaji y'omukulhu.
Na sasa anasema wote ambao watakaoingia katika ufalme wa Mungu,
Neryo ati abosi abanzire eringira omo bwami bw'elubula,
wote watakaoingia
abosi abakandingira,
ni wakubwa kuliko Yohane Mbatizaji.
abosi abakandingira omo bwami ni bakulhu kulenga Yohane Mubatisha.
Yesu anasema hivi, acha tukazie kwanza pale kidogo.
Tuteriraho aho hakati ho ndeke, tukahangaho hakati.
Tunakaza kwanza kidogo. Yesu anasema hivi,
Yesu amabugha ati
kila mtu ambaye alizaliwa na mwanamke,
obuli mundu oyubuthirwe n'omukali,
manabii wote wa mbele
abaminyereri bosi bakera,
ni wadogo wadogo kuliko Yohane Mbatizaji.
sihali oyuli nga Yohane Mubatisha. Yohane Mubatisha ni mukulhu okubo.
Yohane Mbatizaji ndiyo nabii mkubwa
Yohane Mubatisha yo muminyereri mukulhu oko baminyereri
kuliko manake Daudi, kuliko Abrahamu, kuliko sijue manabii wote wenye tunajua ba Musa.
kwilaba Daudi, kwilaba Abrahamu, abo Isaya, abo Yeremia, abo Musa.
Yesu anasema Yohane Mbatizaji ni mkubwa kuliko wale.
Ye Yohani ni mukulhu kulenga baminyereri bosi.
Sasa Yesu anasema hivi, mwenye ataingia katika ufalme wa Mungu
Na neryo Yesu ati abakandingira omo bwami bw'elubula,
ni wakubwa wakubwa kuliko Yohane Mbatizaji.
oyukandingira omo bwami bw'elubula ni mukulhu kulenga Yohani mukandi kikenge.
Yaani kama unaingia ufalme wa Mungu
Wamabingira omo bwami bw'elubula,
ambao haiko ufalme ya wazembe,
si bwami bw'ebipetsepetse,
haiko ufalme ya udhaifu,
si bwami bwa bolobolo,
haiko ufalme ya wenye kudharau.
si bwami bw'abakasoma omu nziyaka-nziyaka.
Ukikubali kuingia katika ile ufalme,
Wamali eringira omo bwami obo,
Yesu anasema uko mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji.
Yesu yakandibugha ati uli mukulhu kuyoyo.
Yaani uko mkubwa kuliko Daudi, uko mkubwa kuliko Musa, uko mkubwa kuliko Abrahamu baba ya imani.
Ukandibya mukulhu kulenga Daudi, uli mukulhu kulenga Musa, uli mukulhu kulenga Abrahamu tata w'erikiri.
Kwa sababu gani uko mkubwa?
Busana ki ukandibya mukulhu kulenga abakera abo?
Kitu gani kitakufanya ukuwe mkubwa kuliko Noa?
Ekikandileka iwabya mukulhu kulenga Noa niki?
Kwa sababu hii English ilisema violent kama les violents.
Violence, les violents.
Ilisema nini? Nilisikia kama sasa iko tu violent nani?
Violence.
Violence. Kwa sababu uko violence.
Kwa sababu ulipanji
Yaani tunaishi katika ulimwengu ambao
tuli omo kihugo
wanaweza kutuambia mnachoka bure.
banganatubwira bati mukaluha bule,
Wanaweza kutuambia mnajituma vya bure.
banganatubwira bati mukayitswe bibule,
Lakini wakati unajitolea
nikwesa ukayiha.
unafanya violence.
Ngababwira omuvyola y'omundu yukamba ekindu omu mani manene omu kinyaka.
Yaani Ni ya mtu ambaye alijitolea, yaani unajitupa mwanga.
Ni bw'abandu abakayiha.
Pamoja na kukukataza,
Ibanemukugania,
pamoja na kukucheka,
ibanemukusekererya, ibanemukukerebula,
pamoja na kukudharau, wewe unaamua kusema ninaingia tu.
Iwe iwabugha wuthi ingye ngingira omo bwami.
Ufalme wa Mungu sio ya kusema seme ingia, ingia, ingia. Hapana, ni kusema ninaingia. Wanasema unafanya ya wapi?
Nibwambu obwami bw'elubula sibwalikwibirembo ingia, ingia, iyihi.
Unajua tunaishi katika ulimwengu yenyewe watu wanataka wafanye nini? Wasifiwe.
Thuli omo kihugho eky'abandu abanzire ibahamibwa.
Nibwambu kwekyi mwalima amwalima haro namayi obwami bw'elubula sibwalingiribwawa mwa mundu ambu bakikwingirya mubo.
Aha,
Ewe sibangakwingirya mubo ngoko bakabugha bubatizo.
Sibayikwingiraya mubo ngoko bakabugha ambu bathumwingiraye.
Yaani hauwezi kuombewa ili uingie katika ufalme wa Mungu.
Siwangasabirwa.
Ni maamuzi yako wewe mwenyewe.
Nithwamo lyaghu wenewene.
Unaamua kwa hiari yako kusema ninaingia.
Ukathwa wuwenewene uthi ngingira.
Sio kusema unangojea watu waseme asante.
Isiwalindira abandu ibabugha ambu wasinja.
Ukingoja pastor aseme asante kwa sababu umeokoka, je, utaendelea? Hautaingia.
Isiwalengekana uthi ukandilinda uthi pastor akandibugha athi wasinja erilama, wasinja eriokoka.
Nilishakawaambia habari za mama Ana.
Nabiribabwira hano oko mama Ana.
Ana alipokuwa katika nyumba ya Mungu,
Ye Ana abere iniane omo nyumba y'Omungu,
pasta wake akamkwaza,
ye pastor we mwamuthwikalya.
akamwambia, wewe bulevi yako utaipitisha wakati gani?
Ye pastor amabwira omukali oyukasaba, amamubwira athi, uwe wabiritamira, etamira yukibiryeyo hayi?
Achana na maneno ya kulewalewa kunyumba ya Bwana.
Leka eribya wukathukeberya hano n'obuthamĩrwa.
Mimi nakuuliza wewe, wakikwambia umelewa katika nyumba ya Bwana
Ye pastor amathakubwira athi wabiryasa wabirithamira omo kisomo,
na hautabadilisha dini kabisa, ile siku ni kubadilisha hekalu.
Ekiro ekyo ukandibugha uthi ingye namathwamo ngayasomera ahandi.
Huyu ni Ana ambaye wanamkuta yuko analia, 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 wanamwambia achana na ulevi.
Omukali anemulira ekiriro kinene, abandi ekyakarondaya nibwa omupasiteri yukashamubwira athi wabirithamira.
Ufalme ya Mungu
Obwami bwa Nyamuhanga
ni ya mtu ambaye anajitolea yeye mwenyewe, anajiachilia, anajiingiza kwa nguvu.
Nibwo mundu oyukayiha iyuwenewene iweyingirya n'amani wawu.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Unaamua kuamini Mungu hata kama kuna vile ambavyo vinaweza acha, unaacha imani.
Iwikirirya, iwathwa mwerikirirya Nyamuhanga, nomuhane ebyangaleka iwalwika.
Unaamua kusema nitapendeza Mungu hata kama kuko yale yenyewe inaweza acha, na wewe unakuwa sawa wengine unaacha.
Iwathwa muthi ingye ngandikwama Nyamuhanga, nomuhane ebyangaleka.
Unaamua kutukuza Mungu, kumwabudu hata kama dunia yote inasema hapana, basi kwenye watu walianjaka ombea.
Iwathwamo eriramya Nyamuhanga nerimukwamirira, ingawa abandu bosi banganabugha ambu aho bandu batsukira nihayi.
Unaamua kutoa sadaka ya kutukuza Mungu, hata watu na wanaweza kukuambia sema, mnatajirisha tu mapastor.
Neryo iwathwamo erithwa esadaka yawu eritukuza Nyamuhanga omo sadaka yawu, nomuhane bakabugha ambu abapasteri bo bakasirya.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana wanakujenga katika maneno ya kukushusha, ya kukuchokesha.
Banganakwasira mw'ebinywa
Ebyerikuluhya.
Ebikuluhya n'erikusubirira enyuma.
Wanaweza jenga mtu na maneno ya kukukatisha tamaa, anasema kama ni hivi sitafikaka tena mkanisa.
Wanganowa ebinywa ebyerikuthwa amaha neribugha uthi, iwalhwa uthi,
Sasa huyu anasema ufalme wa Mungu
Oyu neryo athi obwami bw'elubula
haiko ya wazembe,
si bw'abatseke.
Ni ya mtu ambaye alijitolea. Ni ya mtu ambaye alijitolea.
Ni bw'abandu abalyayiha n'akaghalha.
Kuna pasta moja ni rafiki yetu,
Ali pastor mughuma ni munywani wetu.
Anaikala Ivory Coast, Côte d'Ivoire.
Ikere Côte d'Ivoire.
Sasa yeye anasema hivi,
Iye atya,
Siku moja anafika mahali ambapo watu wao wanacheza na hii parachute.
Abahika abandu bakasatha omo bakachima omo pwamvuli, abakeya omo ndege ibachima omo pwamvuli.
Aya, sasa kujifunza kutoka ndani, unaweza pandia pale yulu.
Erigha ngoko bakigha wanganasamira hondato.
Wakati unaivaa unajirusha.
Neryo ukabya wabyambalha omwamvuli eyo, neryo ukayibusa omo mwanya.
Wakati unafika chini tena wanakupeleka tena kwa juu kuliko pale,
Esa ukandihika ahisi ibathasyakutwalha hondatho kwawu.
mpaka wanakupeleka juu sana.
Neryo ibanemukulolya endata yokutsibu omo mazoro.
Mwenye ataweza kutoka ndani ya ndege siku moja.
Oyukandithoka erichima omo ndege mo kiro kighuma.
Mimi nawauliza, mie hapa jinsi niko hapa,
Ngababulaya ngoko niri hano ingye.
siwezi jaribu na kupandia pale yulu sasa nijitupe hata na mumenivalisha.
Ingye sinangathoka erisamira halya nomo banganiyambala ekimavuli ekyo, sinangathoka erisamira halya nyithi ngandiyitsuda.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu ambaye wanaweza kupeleka kwenye ghorofa pale kwenye ninalala ni ghorofa ndefu kuliko hii.
Sihali oyo bangathwalha oko kaina kwendata ambu ayitsude.
Sasa wanasema jitupe, maana umevalishwa.
Yitsude kundi wabiryambalha ekimavuli.
Unaweza kufanya ile?
Wanganathoka ekyo?
Changawezekana.
Yaani hawa watu ambao wataweza kuamua kufanya ile
Abandu abakathwamo erithoka eryo,
ndio tutawaita waparashisti.
abo thukababulha mbu
Parachute, parachute.
para
Suits. Parachute.
ekyo kutsibu. Abaparachute.
Parachute, yeah.
Abaparachute.
Yaani hapa inawezekana kusikuwe hata ule kama parachute mmoja.
Hano sihali oparachute, sihali.
Kwa sababu sote na pasta hakuna mwenye aliamua kusema atajitupa.
Kusangwa ithwe bosi sihali oyukathwamo eriyitsuda.
Ufalme wa Mungu ni kama ile parachute.
Obwami bw'eribulha buli nge parachute eyo.
Wenye wataingia mwayo ni wenye waliamua kujitupa.
Abakandingiramo bo balyathwamo eriyitsuda.
Tunaenda tafuta customer ule mtu mmoja parachute anakosekana.
Twanganaronda omukasitama mosi omo parachute iniabulha.
Tunaongeza Kasese anakosekana.
Mbino twahika eKasese iniabulha.
Tunaenda kila Kampala kunakuwa mawili matatu tena ni maaskari wale ambao walikubali.
Mbino twahika eKampala ithwaya babiribiri. Mbino ibana bakeya baligha.
Wewe unafikiri kutoka kwenye helikopteri na iko inaenda unajitupa ni rahisi?
Ukalengekania uthi erilhwa omo ndege mwendata inemughenda neryo iwayitsuda omo myulhulu mweyo.
Sasa huyu pasta alituambia hivi, yeye alijaribu
Neryo pastor owe Ivory Coast mwathubwira athi ye mwalengesya
mpaka anasema shule ya kwanza kwenye ile parashuti wanawaambia hivi,
athi omo sukulu yekubanzabanza omo parachute eyo bakababwira batya,
wakati unapojitupa mwanga,
ese wukayitsuda omo myanya,
mahali ambapo unatazamia njo kwenye unashukiaga.
athi aho wukasamalira ho wukanayachimira.
Ukiona maji na unaenda mumaji,
Wamabisamalira amaghetse ukandia omo maghetse.
ukiona miti unaenda ishia mumiti.
Wamabirisamalira ekisiki ukandiyikira.
Wewe ndiye unachaguaga kwenye unataka ushukie,
Niwe wukaminya aho wukandiyachimira.
ni kuona kwenye utaweka macho yako. Yaani ukisema sema mimi naenda shukia pale,
Athi nisamalira niwe
macho yako kwenye inakupeleka kwenye unaitia ndio kwenye unafikia.
athi oko sukulu yabo yekwanza bakababwira bathi aho ameso wakasamalira ho wukanayikira.
Hata upepo inakuja namna gani, afadhali ikugeuze na huko naangalia kwenye unaenda.
Athi nomwangaghenda omo myanya mwathi kamanye
Ha?
Omuyaga.
ekyemavuli ekyo ikyakubindulha, lakini iwe iwunasamalire aho wulyasamalira.
Yaani wewe unadili na macho.
Athi iwe ameso wawu kyo kinene.
Maana macho yako ndiyo yenyewe inaumba pale kwenye unaenda.
Ameso wawu wakahangika ahokaya.
Na unawezaka kucontrol parachute kulingana na kwenye ulisema mimi naenda shukia pale.
Athi wukathoka erikontrolinga ekyamvuli kyawu ekyo erikwamana n'ameso awulyasamalira iwe.
Mimi nakuuliza, inaomba ukuwe mzembe ili ufanye parachute?
Ngababulaya, wutholere iwabya mutseke erikolha eparachute?
Yaani kwa akili yako yote na kwa nguvu yako yote na kwa mawazo yako yote inabidi uifanye.
Nibuli abatseke? Omo bwenge bwawu bwosi nomo akili yawu yosi nomo muthima wawu wosi nomo kahalha kawu kosi wutholere iwakolha eparachute.
Hatuwezi kuwa watu ya Mungu na hatuyaweka macho yetu ku Mungu, nguvu yetu ku
Siwangabya mundu w'omungu wuthawithe amalengekania ameso wawu akaghalha akawokosia oko Mungu sikiwezekene.
Unajua ibada iko rahisi wakati unajua ya kwamba unajua yenyewe inatesa dunia
Munasi ekyamaghalya ekihugho
ni kwa sababu watu wanatafuta Mungu wa kuwapatia vitu.
nikusangwa abandu bakasonga ekyabakasa ekihugho munabwire. Abandu bakasonga Nyamuhanga oweribaha ebindu.
Watu wanataka wakuwe na Mungu wa kuwapatia vitu.
Abandu banzire Nyamuhanga oyukabaha ebindu.
Ijapokuwa hatukuje kanisani ili Mungu atupatie wanawake, atuwapatie na wabibi.
Situlyasa oko kisomo Nyamuhanga atuhe abakali yihi.
Hatukuyake mkanisa ili tupate manyumba, tupate na mashamba. No.
Situlyasa oko kisomo tuti tukayabana y'amalima n'amanyumba.
Tunakuja hapa tunatukuza Mungu.
Tukasa hano busana nerisyapimisha Nyamuhanga.
Maana Mungu tumeelewa nafasi yake katika maisha yetu.
Kusangwa twamabiminya omwanya wa Nyamuhanga oyo omwibyaho lyethu.
Mwingine alinichekesha akaniambia hivi, akasema Waislamu
Owundi mwamubwira ati Abaisilamu,
hakuna siku anaweza kufanya mjadala ya kusema mkuje mtabarikiwa, mtapata magari.
Ati Abaisilamu sihali kiro bakandishafanya omujadala weribugha ambu abandu mwase mukitsumula mukandibana emitoka.
Haezi enda msikitini kwa nia ya kusema watakupa mai, watakupatia sijue kitambaa, watakupatia holy rice, holy water.
Omuisilamu shalyathaya oko kisomo ati akayabanayo kindu.
Anaenda kwa nia na kwa lengo moja, anaenda swali.
Iye akaghenda oko kisomo tu eriyaswalya.
Anajua gisi bila wewe Mwenyezi Mungu niko kitu bure.
Anasi ahathe Nyamuhanga nili kindu bule.
Nisomee Waroma
Ngandikusomeraya omo lina lya Yesu Abanyaroma.
14 na mstari wa ngapi? Wa 17.
Awaroma 14:17, Waroma 14:17, ngasoma omo lina erya Yesu.
Amina.
14:17.
14:17, katika jina la Yesu ninasoma.
Amen.
Kusangwa obwami bwa Nyamuhanga si mwatsi w'erirya kutse w'eripulya, nikwa ni butunganene n'obuholo n'obutseme omo Mulima Abuyirire akaha.
Ehe. Amina.
Amina.
Ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu
Obwami bwa Nyamuhanga
ambao ni wa mashujaa,
ni bw'esyombanji,
hamuko kwenda pata makuta,
si bw'eryabana mw'esyosente,
haiko kutafuta kule mabibi,
si eryarondamo abakali,
haiko kutafuta kule sijue utajiri wa ulimwengu, vitu vinavyoonekana.
si eryaronda omo kisomo mw'obuteke bw'ekihugho.
Ukiona wanaanza kukuambia njoo kwa Mungu atakufanya kichwa, utapata magari, sio ufalme wa Mungu.
Bamabikubwira ambu asa oko Mungu akandikuhiramo omutwe ukandibana emitoka.
Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa,
Obwami bw'olubula sirya nerinywa,
lakini ufalme wa Mungu
niko obwami bw'olubula
unajengwa juu ya kitu kimoja kinaitwa Roho Mtakatifu,
bukahimbawa oko kindu kighuma, Omulima Abuyirire.
yenyewe inaleta amani na salama ndani ya roho ya mtu.
Omulima Abuyirire akaletha eritunganene n'obuholo omo mutima.
Roho wa Mungu analeta salama ndani ya roho ya mtu.
Omulima Abuyirire akaletha obuholo omo kimu ky'omundu.
Kuna vitu ambavyo pesa haziwezi kupata.
Hali ebindu eby'esyosente sithesyangakuha.
Mimi nawaambia kuna kile ambacho pesa haiwezi kupata.
Ngababwira hali ekindu ekyo esyosente sitheshyangabana.
Salama haiwezi patikana mpesa.
Obuholo siwangabana bw'omo syolhulingo syosente.
Hapana.
Obuholo ye
Tunatumika pesa
tukatumika esyosente
inatusumbua usiku na mchana.
sikatukolha obukali omo musibo n'omo kiro.
Usiku na mchana inatukoroga.
Esyosente sikatutabura.
Na usione mtu anafanya pesa unafikiri iko vizuri. Hapana.
Nesokalhangira omundu akakolha esyosente siwobuthi abirihika.
Hapana. Naye anafanya kazi kwa sababu Mungu anasema kwa jasho yako utakula.
Naye akakolha kusangwa Nyamuhanga akabugha
Lakini salama,
niko obuholo.
acha niwaambie, salama ya Roho Mtakatifu ni muujiza.
Obuholo obw'Omulima Abuyirire kyekitikotiko.
Nichitikotiko.
Siku moja
Kiro kighuma
rafiki yangu akafanya kosa.
omurafiki wayi amakolha ebilholho, amabya abirikolha ebilholho
Akishafanya kosa akaenda katika nyumba isiyokuwa yake.
Amaghenda omwa nyumba eyitheyire.
Sasa anaenda onana na mtumishi mmoja bandia.
Amayabana omutumishi wa Mungu,
Anaenda ona pasta mmoja ni bandia ya pasta.
Amayabana omufere w'omupasteri.
Anamwambia basi nilifanya makosa.
Amayabwira omupasteri ati basi nabirikosa.
Pasta anasema basi Mungu akusaidie na akuhurumie, utaleta sadaka ya usamaha.
Pasteri amamubwira ati Mungu akuganyire nerikubuyira ebibi byawu, ukandiletha esadaka ey'omuholo.
Utaleta sadaka ya usamaha.
Erighanyirwa.
Erighanyirwa.
Sasa sadaka ya usamaha nawaza ilikuwa dola 1000.
Amaleta esyodola 1000 busana nerighanyirwa.
Naye akaleta 1000.
Yamaleta esyodola 1000.
Wakati anamaliza kuleta 1000 anarudia kwake.
Ndino esyodola 1000 nisingahi?
Milioni 3 n'emitwalo ngaha.
Amaleta emitwalo milioni 3 n'emitwalo 7 nayo omupasteri.
Sasa wakati alifika kwake bado hakupata salama.
Amabya bihika ewuwe abiritheka esyosente esyo.
Daudi anasema hivi katika Zaburi 51.
Ye Daudi mwabugha athi omo Zaburi sitwendisoma
Hatutasoma. Anasema hivi, kila mara maovu yangu yalikuwa mbele ya macho yangu.
ati obuli kiro ebibi byayi bikabya bikyembere syayi obuli kiro.
Sasa wakati maovu yako mbele ya macho yako, milioni 5 haiwezi kuondoa maovu.
Niyo ebibi byawu bibine bikyembere syawu, esyo milioni 5 sisyangalusya byomo.
Maombi ya kufunga sijui siku 40 haiwezi kuyaondoa.
Nomuwangafunga emisaba eyerifunga kalyo, ebibi bikabya bine embere syawu.
Lakini katika ufalme wa Mungu kuna Roho Mtakatifu, muujiza mkubwa.
Amen. Amen.
Katika ufalme wa Mungu
Omo bwami bwa Nyamuhanga
kuna Roho Mtakatifu, muujiza mkubwa
hali Omulimo Abuyirire ekitikotiko kinene.
mwenye anaweza futa maovu yako na dhambi zako, na hautazikumbukaka wewe munaye.
Omulimo Abuyirire iwangakasabulya
Amen.
iwalwa omo meso wabiribya twi.
Ile ndio ufalme ya watu wenyewe wanaingiaka kwa hiari yao na kwa nguvu yao.
Obo bwami obw'abandu abakingira omwisonda lyabo.
Sasa unakuta mwa ile ufalme, huko unazunguka mwa ile ufalme, unapata nguvu ya kusamehewa mimba 50 yenyewe ulikataka.
Neryo iweya unemutimba omo bwami obo imunathulere kusangwa wabiribuyirwa amakule wosi.
Na magari zote zenye muliibaka, makosa yote na madhambi yote yenyewe ilifanyikaka, Roho Mtakatifu anakutangazia na kukuhakikishia
Amalolo wawu wosi Omulimo Abuyirire anamukubwira ati wabirighanyirwa.
ya kwamba wewe ni wa Yesu, umekuwa mali ya Mungu.
Inabiribwira ati uli wa Nyamuhanga, wamabya mali wa Nyamuhanga.
Wewe unapaswa kufanya ibada ya kutukuza Mungu.
Niwe wanganakolha ibada eyerihamya Nyamuhanga.
Na mkiimba nyimbo na Roho Mtakatifu, mkiimba nyimbo na Roho Mtakatifu
Nesa ukimba olwimbo n'Omulimo Abuyirire,
itakuwa sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Moyo wangu.
olwimbo lolo olwomukandibya mukimba
Ile iko tofauti na kutoa sadaka.
olo luli mpaghane nerikuha esadaka.
Ni roho yenyewe ilikutanana na Roho Mtakatifu katika ufalme wake.
Owo ni kilimo ekiryasangana n'Omulimo Abuyirire omo bwami bwa Nyamuhanga.
Unajua kusamehewa makosa, na wewe unapokea usamehe wa makosa.
Munasi obubuya bw'eribuyirwa kw'ebibi na? Munasi obubuya obona?
32 Zaburi nasema heri mtu yule ambaye makosa yake imefanya nini?
Ezaburi 32 ikabugha
Imesamehewa. Yaani unakuwa mfalme ya Mungu mko heri.
Ezaburi 32 ikabugha iti obutseme buli n'omundu oyo ebibi biwe byabirighanyirwa, byabiribuyirwa.
Maana kuko wenyewe wanaanza kufanya harusi wanaanza kilio.
Ati hane abangalunga munabwire neryo ibatsuka n'ekiriro nibya.
Kuko na wenyewe wanaweza anza biashara kesho wanaanza lia.
Banganatsuka nesuburo omukyakyibaliro.
Lakini mfalme ya Mungu mko kusamehewa makosa yenyewe inaleta heri, unasema useme basi.
Nibwa omo bwami bw'elubula muli ekyekwanza eribuyirwa eby'ebibi.
Dhambi zangu na maovu yangu Mungu ameyasamehe yote.
Akalhwa akubwira ati ebibi byawu n'amalolo wawu Nyamuhanga amabuyira ebyosi.
Na mule Roho Mtakatifu anakuambia wewe umetakaswa, umeoshwa.
N'Omulimo Abuyirire akalhwa akubwira ati wamabyera siwukiriko lhubanza.
Na kukuwa mtoto wa Mungu ndio muujiza mkubwa.
Haleluya. Eribya mwana wa Nyamuhanga ky'ekithikothiko namba 1.
Ibada yako ianzishwe kwa maana
Kusangwa kwanza wabiriyirwamo omwana wono.
Usikuwe na kuya hapa juu unasema watashangaa, nimefanya mwezi siyafika, acha tena nijitupe.
Isiwabya ukasoma omwibwa bati namaibwa kwesi sindishasoma bakandingiswekera leka ndisheshayikusaya eryo ndisoma omwandeki.
Hautasoma kwa sababu tu ambapo unakuja tafuta vitu, umeelewa ya kwamba wewe ni wa Yesu, uko mali ya Mungu, manake Mungu ni yote kwako.
Isiwasoma kundi ukasyarondya ekindu, lakini soma kusangwa wabiriminya uthi nabiribya wa Yesu, ye Nyamuhanga ni byosi okwinje.
Ile ndio kuingia katika ufalme wa Mungu, sio kusema mtapata, mtapata na mtapatikana.
Aha, sibwambu erisoma neryo mutapata, mukandipata, mukandihana kino, mukandibana kino, imukandibana ibinyu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Turudi katika sasa Yohane sura 5. Hii ilikuwa tu kuingilia Yohane sura 15, sura 5.
Ekyo yilwe twamakyingiriro tukalebaya eYohane sura 5.
Unajua kutafutia mahubiri njia mwenyewe itapita nayo ni ingine kazi. Sasa tunasoma tu Yohane sura 5.
Munasire ibwa tukasoma sasa mu Yohane sura 5.
Haleluya.
Ye.
Je, unapenda kupona?
Wanzire erilama?
Yenyewe nimeshangaza, Yesu hapo anauliza.
Ekyamanyiswekya Yesu amabulya.
Yesu anauliza mtu, je, unapenda kupona?
Yesu akabulaya omundu, kandi tafadhali Yesu inianasi ngoko inianalwere. Yesu akabulaya ati unanzire erilama?
Je, unapenda kupona?
Unanzire erilama?
Biblia inasema Yesu alikuwa anajua ile maneno.
Ebaibuli ikabugha iti Yesu anabya asi ati neryo Yesu mwamulangira iniagotsereho, kandi mwaminya omundu oyo kwabirilwala biro bingi.
Soma shairi la 6. Hiki ni kitu ambacho kiliniletea hoga sana.
Ekinyatulethera erilengekania kutsibu kyeki.
Mungu, unajua hali ya mtu,
Nyamuhanga kweshi anasi ehali y'omundu.
lakini hauwezi tumika kwaye.
Eh?
Yesu anajua hali ya huyu mtu, lakini hawezi tumika kwaye.
Aha, Yesu anasi ehali y'omundu oyu nikwa iyuwenewene.
Si Biblia inasema sema Yesu alijua ya kwamba amefanya siku mingi, anajua.
Yesu anasi omundu oyu kwabirilwala biro bingi.
Okay, sasa tuandike kulingana na mimi. Niandike. Msikilize mimi naandika ile shairi.
Akahandika ngasoma y'omulondo ngasoma omulondo omukala.
Acha isoma sasa na mimi nitaiandika, utasikiliza.
Neryo Yesu mwamulangira iniagotsereho, kandi mwaminya omundu oyo kwabirilwala biro bingi.
Achia pale. Sasa na mimi sikiliza, mimi naandika.
Naye bwakahandika omulondo.
Ye Yesu anajua gisi amefanya siku mingi lakini hajamsaidia.
Ye Yesu anasi kwabirilwala biro binene, lakini syalyathamuwathikya.
Miaka 38 yameisha, Yesu na hajamsaidia.
Emyaka 38 inyanasi kwalwere, lakini syalyathamuwathikya. Ehe, mwana Mungu,
Kwa nini hataki kumsaidia?
busana ki syathamuwathikya omo myaka yikahu inyanasi?
Kwa nini Yesu anajua ya kwamba mtu anateswa miaka 38 lakini hataki kumsaidia?
Busana ki Yesu inyanasi omundu kwanalwere emyaka 38, lakini syanzire erimuwathikya, syathamuwathikya?
Ile iliacha mara moja mimi naingia kwenye vyumba vya maombi
Neryo ekyo kikaleka inyingira mara moya omo kyumba ky'emisale,
na kwingine kwenye makanisa ingine ya kuomba sana.
neryo kwa bindi bisomo bikasaba kutsibu.
Oh Baba, unajua gisi ninavyoteseka. Baba, unajua gisi mume wangu alishakaenda. Baba, unajua gisi ninagonjwa. Baba, unajua, Baba, unajua, Baba, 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 unajua.
Emisale yeyi.